Turejelee taarifa yetu kuu kuhusiana na pigo ambalo Kenya imeweza kupata baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika baada ya mwakilishi wa Chad Moussa Faki Mahamat kumshinda mgombea wa Kenya Balozi Amina Mohamed. Frank Otieno ana maelezo kamili kutoka Addis Ababa, Ethiopia.
Na mtazamaji, katika Jamhuri ya Kenya, tangazo ambalo Waafrika wote katika bara hili walikuwa wakilisubiri kwa hamu na gamu hatimaye limetangazwa. Mwenyekiti mpya wa Tume ya Jumuiya ya Afrika ni Moussa Faki Mahamat ambaye ni waziri wa mashauri ya nchi za nje katika nchi ya Chad,
After 7 rounds of voting, His Excellency Moussa Faki Mahamat of Chad has been elected chairperson of the African Union Commission at a session of the 28th African Union Summit here in Addis Ababa. Kenya congratulates him on a race well won. We pledge to work with him to defend the Pan-African agenda of integration for Africa, as well as democracy, sovereignty, and prosperity for all the African people. Kenya's Ambassador Amina Mohamed ran a valiant race, but ultimately lost to the Chadian candidate.
ambaye alikuwa akimenyana na wapinzani wake wengine wanne akiwemo waziri wetu wa mashauri ya nchi za nje Daktari Amina Mohamed. Amina Mohamed amebwagwa katika kinyang'anyiro hiki ambacho kilienda hadi raundi ya 7. Raundi zote walikuwa unyo kwa unyo. Hatimaye katika raundi ya 7 basi inasemekana kwamba baadhi ya nchi ambazo Kenya ilikuwa ikizitegemea, kwa mfano nchi ya Uganda, Burundi na Tanzania zinasemekana kwamba zilijiondoa na hatimaye hazikumuunga mkono Amina Mohamed. Kwa mengine mengi zaidi labda tutawapasha katika habari za hapo baadaye saa 3 na naye mwenzangu Duncan Haimba ambaye sasa hivi anafuatilia kwa karibu sana, anajua kwamba ni nani alipiga kura wapi, na hivi kwa sasa ni hayo tu, ni kwamba Amina Mohamed amebwagwa nje. Jina langu ni Frank Otieno kutoka hapa jiji la Addis Ababa, Ethiopia, KTN News.